Leo tumefikia hatua nyingine ya kuhakikisha kwamba tunayasimamia vizuri sana maslahi ya wakazi wa manispaa ya Moshi. Soko la Mbuyuni liliungua na baada ya kuungua tulilazimika kutafuta namna ya kulirejesha. Soko la Mbuyuni ndio soko mama hapa Moshi mjini ambalo lina wapatia mahitaji wakazi wengi wa Moshi mjini, lakini na wa mkoa mzima, lakini pia linasaidia katika kukuza uchumi wa Moshi mjini. Kwa hiyo tumekuwa na hatua mbalimbali. Halmashauri wakataka kutengeneza wenyewe kwa fedha waliokuwa nayo, tukaanza mchakato wa kubadilisha matumizi ya fedha kwa sababu tulikuwa katikati ya matumizi ya bajeti. Si rahisi utoe hela sehemu nyingine bila utaratibu. Utaratibu huo unahusisha manispaa, unahusisha mkoa, unahusisha wilaya na unahusisha TAMISEMI wenyewe kule taifani. Kwa mchakato huo umechukua muda, kama mnavyojua serikali inafanya kazi kwa vikao na barua. Lakini vile vile hela ambayo halmashauri walikuwa wameikomiti hapa ilikuwa haitoshi kukamilisha mradi. Ilibidi mimi nichukue jukumu la kwenda serikali kuu na kuongea na waziri wa TAMISEMI kumuomba watujazie fedha ili huo mradi uweze kukamilika. Baada ya hayo yote kukamilika, huwa kuna utaratibu wa manunuzi. Tofauti ya sekta binafsi, maamuzi yanafanyika na mtu mmoja. Serikalini kuna sheria inayolinda utaratibu wa kufikia manunuzi. Utaratibu wa manunuzi umefanyika, umekamilika, mkandarasi amepatikana na ni mkandarasi mzawa. Kwa mimi nimekuja sasa kwa sababu leo amekabidhiwa rasmi site hapa Mbuyuni ili kuhakikisha kwanza wananchi wanajua kwamba mkandarasi ameshapatikana na sasa ataenda kuanza kazi, lakini kujua pia kwamba atachukua muda gani, lakini pia kusimamia maamuzi ambayo tumeyafanya kwenye vikao na mengine ambayo ni ya kitaalamu. Kwa mfano, tumehakikisha kwamba soko litakalojengwa litakuwa na fire hydrant ili ukitokea moto tena hata gari ya fire kabla haijaja basi unaweza ukadhibitiwa kwa kutumia fire hydrant ambazo tumekubaliana. Lakini tumekuja pia na mawazo mbadala kwamba badala ya kutumia tena mbao, partition za ndani tutakapokamilisha huu ujenzi zifanyike kwa chuma ili kupunguza athari za moto ambazo zinaweza kutokea muda wowote. Kwa hayo ndio tumekuja kuyasimamia leo. Lakini nimetumia nafasi hiyo pia kuwajulisha wanamoshi kwamba moja, baada ya moto kutokea tumeshapambana na tuna gari mpya ya fire hapa Moshi mjini. Ni gari ambayo imegharimu karibu bilioni 1. Tunamshukuru sana Mama Samia. Zimekuja gari 12 tu Tanzania nzima. Moshi mjini tumepewa moja. Haikuwa kazi rahisi. Lakini vile vile ninawafahamisha tarehe 6 kesho kutwa, baada ya kufanya mkutano na katibu mkuu hapa tarehe 6, nimekubaliwa na spika kuwasilisha hoja binafsi ya kuiwezesha halmashauri kumiliki vifaa vya zimamoto. Nitaiwasilisha bungeni na na hakika itaungwa mkono na sheria itaenda kupita ili manispaa nao. Sasa hivi zimamoto ni jeshi ambalo liko chini ya mambo ya ndani. Sasa manispaa na wao wataruhusiwa kumiliki vifaa vya fire ili kuzuia matatizo ya moto kwa siku zijazo. Hatulali, tunahakikisha maisha ya wanamoshi yanakuwa bora kuliko juzi na kuliko jana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Lameck Mzirai, mwenyekiti wa soko la Mbuyuni. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kushuhudia mkandarasi akikabidhiwa soko letu. Tushukuru kwa sababu janga lilotukuta ni kubwa sana, lakini Mungu ametulinda mpaka tarehe ya leo, na leo tunafurahi. Changamoto tumekuta nyingi, tumeharibikiwa na mali. Sasa hivi tuna raha kwamba baada ya miezi 3 tutarudi ndani ya soko letu. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupigania.
Sisi kama wafanyabiashara tumelipokea kwa mikono miwili. Sisi kama wafanyabiashara, yani tumefurahi pamoja, yani tumefurahi, hatuna cha kusema kwa sababu masimango alikuwa ni mengi, halijengwi, halitajengwa. Kwa hiyo sisi tukakaa katika hali ya huzuni, lakini tukawa na matumaini ya kwamba kuna siku litajengwa tu, kama leo mkandarasi alivyokabidhiwa soko la Mbuyuni kuja kujenga.
Kwa majina naitwa Mhandisi Poa Beri, project manager kutoka kampuni ya Kizawa kabisa Rocktronic Limited iliyoko manispaa ya hii Moshi karibu na eneo husika, ambalo tunashukuru manispaa ya Moshi kwa kutuamini sisi Rocktronic na kutupatia mradi huu. Naomba niwaahidi wana Mbuyuni wote, kwa sababu na sisi ni pati ya Mbuyuni hapa hapa, mradi huu tutautekeleza ndani ya muda tuliopewa kwenye mkataba na tutaumaliza ndani ya muda huo tuliopewa ndani ya mkataba. Naomba nitoe Tamko langu rasmi kwa vijana wote walioko ndani ya eneo la husika hii, cheap labor wote tunaita vibarua, tutawatoa katika eneo hili hili. Kwa hiyo na huu mradi, na licha ya kwamba tumeaminiwa sisi pia na watu wa eneo hili hili husika watafaidika na mradi huu. Mradi huu ni wa thamani ya bilioni 1 na milioni 350 za Kitanzania ambao ndio mradi tuliokabidhiwa.